Hakuna kitu kizuri kama nikawa na uhakika wa kukufurahisha sasa hivi, lakini pia nikawa na 100% za kuweza kukufurahisha baadaye. Vodacom bado anaendelea kufurahisha maisha ya Watanzania ambao wameamua kuishi kituzo. Ishi kituzo na wewe pia kwa kuendelea kukusanya tuzo point zako kupitia Vodacom. Tumia M-Pesa, fanya miamala, weka pesa, toa pesa na tuma pesa pia, ili uendelee kukusanya tuzo point zako. Na zile tuzo point bwana, baadaye unaweza ukazibadili zikawa bando, ukazibadili zikawa salio la kawaida, lakini pia unaweza ukazibadili zikawa fedha, zikakuruhusu kufanya malipo kwenye kitu ambacho utahitaji kununua. Vodacom ndio maana tunasema kwamba wana uhakika 100% ya kukufurahisha baadaye, kwa sababu yajayo yanafurahisha. Upo tayari? Mimi pia nipo tayari. Wale jamaa kutoka Ghana wanaitwa Advance Media kutoka Accra, Ghana, bado wameendelea na nafasi yao ya kutoa tuzo kwa watu ambao wana ushawishi mkubwa kwa vijana. Wanafanya kwa Afrika na Tanzania pia. Wamechukua nafasi yao kwa kutuletea hizo tuzo Tanzania. Hizi tuzo bwana zinaitwa 50 Miti, ama unaweza kusema 50 Most Influential Young Tanzanians, kwa sababu yeye ni mmoja kati ya watu ambao pia wamechaguliwa kuingia katika tuzo hizo na anagombania tuzo hizo ambazo zinafanyika na au Advance Media ambao wapo Ghana. Tupo naye Agnes, Miss Agnes, yeye ana foundation yake inaitwa Tupaze Sauti Foundation. Miss Agnes, karibu sana.
Asante sana.
Hem, niambie, Tupaze Sauti inafanya nini katika jamii?
Okay. Tupaze Sauti ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo inajihusisha katika masuala ya jamii, especially katika kusaidia jamii katika kipengele cha afya, elimu, pamoja na kutokomeza ndoa za utotoni, pamoja na kusaidia especially wanawake kujitambua, tunaita women empowerment. Hizo zote Tupaze Sauti tunafanya.
Ehe, na hiki kipengele cha social enterprise and philanthropy. Hem, niambie ukisema social enterprise and philanthropy.
Hicho kipengele kinahusu masuala ya taasisi bora ambazo zinasaidia jamii, especially katika funding, katika masuala ya funding. Ni kwamba tunaweza sisi tukaomba funding nje ya nchi kwa mashirika ya nje, and then zile funding zikasaidia jamii katika mbinu tofauti za kibiashara ambazo inaweza kuwafanya women empowerment. Then zile funding ambazo mnazipata zikasaidia jamii kwa njia ya mikopo katika kutatua matatizo ya wanawake, labda katika hizi ujasiriamali, maybe vile vile katika hizi njia za wanafunzi, labda wanataka ada vitabu na nini. Kwa hiyo funding sio is not about money, sio kwamba watupe tu pesa, lakini funding inaweza kawa vile vile wakatoa vitabu tukaenda kugawa katika mashule kama tunavyofanya Tupaze na organization nyingine tofauti, lakini vile vile inaweza ikawa njia mojawapo labda za kupata vitu, labda nguo chakavu na nini, ambazo vile kuna watu ambao wako vijijini wanahitaji misaada kama hiyo. Kwa hiyo hiki kipengele kinahusu taasisi ambazo zinajishughulisha kijamii katika kutatua matatizo tofauti tofauti.
Kwa hiyo ukizungumzia social enterprise and philanthropy ni kile, ni kwa ujumla ni vile vitu ambavyo Tupaze Sauti wanafanya, ndio wanasuti humo, wanaingia humo. Okay. Hii foundation yako ina muda gani mpaka sasa hivi?
Foundation yangu sasa hii ina miaka 3.
Ina miaka 5, ilianza mwaka 2016.
Ina miaka 3, 2016 ndio imekuwa rasmi.
Okay. Ongera kwanza kwa kuchaguliwa kuingia, kugombania, kuwa nominated. Unajua kwenye kuwa nominated kuna kuwin na kuna kuto kuwin, lakini kitendo cha kuwa nominated, zipo foundation nyingi, lakini kuwepo katika ile listi ya ambao kuwa nominated ni kitu kikubwa. Hongera. Niambie, tunaona kina Faraja wapo pale, kuna kina Rebecca na wewe pia umeingia. Walipokuchagua kuwa nominated, ulikuchagua kwa staili gani? Ama ni ulifanya maombi ama wao wenyewe tu wamefanya research zao kaona kuna mtu anaitwa Agnes na ana foundation yake hii, ana suti kwenye kipengele hiki?
Kiukweli mimi mwenyewe kwanza I was surprised kwa sababu sijawahi kufanya maombi. Nilipata tu email ya kunijulisha kwamba nimekuwa nominated. Yeah, na nilipofuatilia ni kwamba baada ya kuisoma vizuri ni nominated kuhusu nini, kwa sababu ni au nafikiri hao wanaochagua ni from Ghana. So mimi nikajiuliza, how do they know about Tupaze Sauti?
Lakini baadaye nikagundua kwamba okay, kumbe taasisi yangu inafanya vitu vikubwa ambavyo jamii nzima ina recognize. Kwa sababu nisingekuwa nominated kama watu wasingenipigia kura kuingia kuwa kwenye nomination. Kwa hiyo nimefurahi kuona kwamba Tupaze Sauti inafanya kazi kubwa, inafanya vitu vikubwa ambavyo jamii nzima inatambua mchango wa Tupaze Sauti inafanya, na ndio maana nimekuwa nominated.
Na mmeingia wengi, umeingia wakina Faraja, wakina nani, okay, umeingia mko watano. Actually mpo watano ambao mmekuwa nominated. Niambie, unahisi kikubwa kipi ambacho kimepelekea wewe mpaka kuwa pale?
Kikubwa ni kwamba mchango mkubwa ambao Tupaze Sauti tunafanya katika jamii. Kufanya women empowerment sio kazi ndogo, au kufanya mindset transformation ambao sisi tunafanya kwa vijana, especially ambao wako katika vyuo, especially ambao wako kwa wadogo zetu wa secondary, primary, sio kitu kidogo. Unajua mtu ambaye ana mindset tofauti ukibadilisha kuingia kwenye mindset nyingine ni kazi kubwa sana, na watu wengi huwa hawanaga muda wa kufanya vitu hivyo. Kwa hiyo sisi kama Tupaze Sauti tukaamua kujitoa kusaidia vijana, kusaidia wanawake, kusaidia wamama. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa kikubwa na cha tofauti. Tofauti ya foundation nyingine nyingi wamekuwa tu wakisaidia watoto yatima, wakisaidia vile vitu vidogo vidogo ambavyo sio vidogo sana, ni vikubwa kwa uwezo, lakini vimekuwa vikifanyika na kila organization. Tofauti kwamba sisi Tupaze tukasema okay, vitu organization zinafanya hivi vitu, kwa nini sisi tusaidie vitu vingine ambavyo taasisi zingine hazifanyi? Kwa hiyo vitu vilivyovifanya ingaje kwa muda mchache, unajua miaka 3 sio mingi, yeah, lakini
Kwa kitu kama foundation inataka muda mrefu mpaka watu waone, lakini miaka 3 wameona Ghana.
Kabisa wameona Ghana ambao ni mbali, sio East Africa, ni Africa tuseme. Kwa hiyo kama Ghana wameweza kuona Tupaze Sauti tunachokifanya, means like tumeifikia sehemu kubwa sana. Almost all Africa nzima wakaanza kujua Tupaze Sauti nao kwa sababu ya vitu ambavyo tunavifanya vikubwa na tunajitoa kwa moyo, hatulipwi, tumejitolea. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli namshukuru Mungu kwa hilo, na tutaendelea kufanya vitu vikubwa zaidi.
Okay, na sasa kwa yule ambaye labda anatamani na anahitaji kwanza, okay, kwa yule ambaye anatamani anahitaji kukupigia kura kwenye hizi tuzo, anaweza kukupigia vipi au utaratibu ukoje sasa kwa mimi ambaye nataka kukupigia kura, kuvote?
Kuvote unaenda katika link, unaweza ingia katika Instagram account za Avance Media au kaingia kwenye Instagram account ya kwangu, natumia Agi_Sana. Sana ni ina S A N N A H, Agnes Sana, ambao ukiingia pale nimepost, kuna link nimeiweka. Hiyo link ukienda itakupeleka moja kwa moja katika website ya Avance Media, ambao ndo nipo katika category ambazo zimewekwa pale. Kuna category hiyo inaitwa Social Enterprise and Philanthropy, ambao ukifungua ukienda katika category ukibonyeza itakuonyesha majina, list ya majina, ambao jina langu mimi ni la kwanza kabisa, Agnes Kahamba. Ukibonyeza hilo jina, baada hapo utapata process nyingine ambayo utaandika jina lake ambao mtu ananipigia kura, and then ataandika email yake na namba ya simu, then unabonyeza kitufe kilichoandikwa vote. Hapo utakuwa umenipigia kura.
Na hii kwako imekuwa ni mara ngapi kuwa nominated au ndo mara ya kwanza sasa?
Kwa Tupaze Sauti hii ni mara yetu ya kwanza. Ndio maana tumekuwa excited na we are happy kwa sababu ni kitu kikubwa sana. Kuna foundation nyingi zimeanza muda mrefu tumezikuta, lakini hatujawahi kuona zimeingia katika hizi nomination. Kwa hiyo kwa sisi Tupaze Sauti Foundation hii ni mara yetu ya kwanza, lakini we are happy na najua zipo nyingine nyingi zinakuja. Hii haitakuwa ya kwanza, haitakuwa ya mwisho, ila nyingi zinakuja na we are so proud of Tupaze Sauti Foundation.
Tupaze Sauti Foundation wamepata nafasi ya kuwa nominated, ama CEO wa Tupaze Sauti Foundation Miss Agnes Kahamba amepata nafasi ya kuwa nominated katika tuzo za Advance Media, tuzo ambazo zinajulikana kama 50 Mist, yani ni 50 most influential young Tanzanians. Unaweza kumvote. Basi tuendelee kupaza sauti yetu na tuseme kwamba hakuna kitu kizuri kama unapoamua kukaa na washikaji, mkapiga story, mkaongea na mkaamua kuenjoy na washikaji. Mna enjoy vipi na washikaji? Unaonaje kama umekaa na group ya washikaji pale mnapiga story, alafu kaamua kuvuta jambo zikakaa pembeni pale, mkaamua Kujiachia, sababu Jambo tayari wana product kali wamezileta sokoni na kwa ajili yako. Jambo bwana, wana Jambo Power, wana Jambo Pineapple Extra, wana Jambo Coconut, lakini pia wana Jambo Lina ambayo hii ina mchanganyiko wa maziwa. Usisahau Jambo pia wana maji kwa ajili yako, kwa wewe ambaye upendi vitu vya sukari sukari, wana Jambo pia. Jambo wapo kwa kila mtu. Ni muda mzuri wa kukaa na washikaji, mkaenjoy, mkapiga story, mkakiwasha mkiwa na Jambo pembeni. Mimi naitwa Snash kutokea Global TV. Nilikuwa na CEO wa Tupaze Sauti, Miss Agnes Kahamba ambaye amekuwa nominated katika tuzo za Most Influential Young Tanzanians.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.